Nagusa tu eneo lake, Roho Mtakatifu anamwamsha haraka, anamsaidia kuomba. Unakuta mtu anakemea hata kama hajaona ni kitu, ile kuamshwa tu, kukemea, kukataa ile mazingira yale, unakuta tayari mnashindwa tu, kwa tunashindwa kuendelea kumshambulia yule mtu. Kwa hiyo ni vigumu kuendelea kupenya pale, unakuta ile nguvu imeshatanda nyumba yote. Na huwa Roho Mtakatifu anafanya kazi na malaika au wazamu, ila yeye anajitegemea na wale malaika anajitegemea. Wale malaika ana kazi ya kukulinda yule malaika, na Roho Mtakatifu ana kazi yake kwako. Naye pia ana uwezo wa kukulinda, ana uwezo wa kukuepusha na mabaya, na ana uwezo wa kukufanya uweze kufika mbali. Roho Mtakatifu kwa mimi ninavyomjua sio wa mzaha. Wakati mwingine alikuwa anakuja kwa mfano wa nguvu ya radi kali sana, ambayo iko ulimwengu wa roho. Ile radi, ile nguvu ambayo sio radi ya kawaida, ni kama wala hata si baragumu, yani ni radi yenye mvumo, nguvu yenye mvumo mkubwa sana, ambayo inatikisa anga, inatikisa falme zote za shetani, inatikisa, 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 na kuna sauti kali ndani yake ambayo hiyo sauti ni kwa ajili ya kuwatetea tu kanisa fulani, kutetea watu fulani. Ile kanisa limeamriwa kwamba lisiguswe, wale watu wanaamriwa, inaamriwa shetani asiguse wale watu, na muda huo anapoamriwa asiguswe, kama wako maajenti waliosogea mle wanakufa kwenye lile kanisa au kwenye ile familia, kwa yule mtu. Roho Mtakatifu anaweza kumpigania mtu mmoja mmoja, akapigania watu wawili watatu, mpaka kanisa zima kwa ujumla, kama wote mtakubaliana kujazwa huyo Roho Mtakatifu na kuongozwa kwa lugha ya mbinguni. Kuna zile lugha za kunena zile, mtu anaponena na nena, ile ni lugha inamchanganya sana shetani. Inachanganya sana kwamba wanashindwa kujua hakika huyu kiumbe ni lugha gani, hawa watu wananena nini, wanataka nini, kama wanavyoshindwa kumgundua vizuri huyo Roho Mtakatifu huyo. Na ndivyo anavyoshindwa na lugha hiyo kuinani, wanavyoshindwa. Roho Mtakatifu anakufanya washindwe kugundua unaomba nini, unataka nini. Na maombi yale huwa mara nyingi inakuwa si rahisi kufungiwa pale kwenye vyumba vile nane vya angani, kwa sababu maombi mengine wanachanganua, wanajua huyu mtu anaomba hiki. Kwa hiyo unavotoka tu kwenye reli wanafunga vile vitu. Kama ulikuwa unaomba unahitaji mume, unahitaji mke, unahitaji watoto, unahitaji biashara, unahitaji mtaji, wanajua kwa lugha, huyu anahitaji kitu fulani. Lakini lugha hawezi kuipambanua, ni lugha moja tu ya Roho Mtakatifu, ile kutoka ndani, ile hawezi kuipambanua. Na anayepambanua lazima awe na huyo ndani yake. Sasa mapepo hawana Roho Mtakatifu, hawezi kuipambanua Roho wa Mungu, hawezi kumpambanua hata siku moja. Mtu mwenye pepo, mwenye nguvu za giza, hawezi kupambanua lugha ya Roho Mtakatifu. Hapo ndipo shetani Lucifer aliposhindwa na mawakala wanaposhindwa. Hawezi kupambanua huyu mtu anaomba nini. Anayeweza kupambanua ni mtu mwenye Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu mwenyewe ndio anayeweza kugundua huyu ameomba hiki, ameomba hiki. Kwa hiyo Mungu pale mbele za Mungu unajulikana maombi yako ni 1 2 3. Na hayo maombi yanakuwa na nguvu sana kama na wewe ukiwa uko sawa, ukiwa mtakatifu, ukiwa mwaminifu kwa Mungu, ukiwa mwaminifu mbele za watu, ukiwa mwaminifu na kumheshimu Mungu katika ibada, katika maombi, katika kumtafuta Mungu, ukiwa mwaminifu, na yeye unampa nguvu ya kukusaidia na kukutetea. Yeye ni kiongozi. Mimi wakati niko Chawini tulikuwa tunaongozwa. Kana kumbuka kule kwenye shule tunaongozwa na fimbo. Naiuliza ile fimbo, niende hii safari nisiende. Na wakati mwingine ilikuwa kwa wakati nipo kule kwamba kwenye malaika wale tunajua kwamba saa hii yuko malaika fulani, kwa hiyo huyu malaika vipi, nguvu yake ikoje, maana yake nitaenda pande gani ili yeye nimkose. Ina maana tulikuwa tunajua, yani uendi sehemu bila kujua. Na Roho Mtakatifu, kuna watu huwa wanasemeshwa kabisa, unataka ufanye jambo fulani, unasemeshwa kabisa kwamba usifanye. Yule Roho Mtakatifu anakusemesha ndani yako, usifanye, unakosa amani kabisa, unakosa kibali. Hata mtu unaambiwa huyu usimpe fedha yako, ni wakala wa kuzimu, huyu usikubali awe rafiki yako, usiolewe na huyu, au huyu kuna 1 2 3, naambiwa kabisa, lakini unakaidi. Unapokaidi Ile roho wa kukufunulia, roho wa mafunuo anaondoka. Ni huyu huyu mmoja anaweza kukupa ufunuo, ana majina mengi 24, 25 kama 26. Ana majina mengi sana huyo Roho Mtakatifu. Sasa wakati mwingine tukamuita adui, tulikuwa tunamuita kule ni adui asiyejulikana, kiumbe wa ajabu, kiumbe wa fedheha. Akija huyo wote mnanywea kwa sababu tayari yuko kiumbe ambao huyo hamjui Lucifer, hamjui nani, hana cha heshima ya Lucifer, heshima ya nani hakuna. Sasa Lucifer alikuwa anatumia kigezo cha kumshtaki kwa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ndo huyo huyo. Kwa alikuwa na feri kumgusa akiwa kwenye utendaji kazi wake. Na wakati mwingine ilikuwa wakijaribu kumhoji Lucifer, akijaribu kumhoji huyo Roho Mtakatifu anakosa hoja za kujitetea. Maanake wakati mwingine alikuwa bila Roho Mtakatifu anavyoendelea kufanya kazi, Lucifer anaenda kumhoji kwamba wapokuwa mpaka muda fulani, ili yapitiwe vizuri maombi yake, yapitiwe vizuri maisha yake huyo mtu. Basi ile kalenda inapitia vizuri yale maisha yake huyo mtu, na wanaangalia, wakiangalia kwamba tarehe fulani hana kosa kweli, hana kosa la kuendelea kuzuiliwa yale maombi yake au kuzuiliwa vile vitu ambavyo anataka kuvipata, basi huyo mtu anaachiwa, yule malaika anayaleta kwa yule mtu, au anaachiwa yale maombi yanafika mbinguni sasa, afu yanachanganuliwa mbinguni, Mungu mwenyewe angalia na anaagiza malaika, nendeni mkampelekee mtoto wangu fulani hiki kitu 1 2 3. Kwa hiyo yanawekwa lock up. Lakini Roho Mtakatifu yeye alikuwa anakuja na majibu ya moja kwa moja. Yaani yule ndio ile nguvu ambayo ya mamlaka, ni roho mwenye mamlaka, roho wa mamlaka, yani ni ile nguvu ambayo ukisema kitu kinatokea hapo kwa kinakuja hapo hapo, hahitaji malaika. Hilo jina la Yesu hilo limezingira na Roho Mtakatifu. Ni jina ambalo lina nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani ndio Roho mwenyewe pia huyo. Unaposema kwa jina la Yesu, huyo jina la Yesu ni Roho mwenyewe huyo. Kwa hiyo unaposema kwa jina la Yesu imebeba hiyo nguvu. Inaweza kufanya hapo hapo, haina haja ya malaika atumwe tena. Kwa hiyo kuna kazi ya malaika wakati mwingine zinafanywa kwa wateule mchana na usiku. Roho Mtakatifu pia yupo kazini. Unapotumia jina la Yesu pia Roho Mtakatifu yupo. Ndio pale uwezo wa kusema kwa jina la Yesu moja kifanyike, hiki kifanyike, hiki kifanyike, huwa anakupigania hapo hapo pia, kama unavyopiganiwa siku zingine na kuletewa majibu na hao malaika. Malaika kazi yao kubwa ni kuleta we majibu na kukupa mwongozo na kukufundisha. Lakini Roho Mtakatifu naye pia anaweza kukufundisha akakupa utaratibu na mwongozo. Lakini malaika kwa nini wao wapo? Wapo kwa ajili ya kukuhudumia kila wakati unapohitaji msaada kutoka kwa Mungu. Roho Mtakatifu huwa anapokuja anakaa moja kwa moja kwako. Ila kuna vitu unapoomba mbinguni vije kwako, manake vinahitaji uwepo wa hao waweze kukuletea. Jina la Yesu linabeba hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaitangaza ukafunika hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye anga lako, kwenye nyumba yako, kwenye biashara zako, ukaitangaza hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ivute wateja, ilete biashara, ifungue 1 2 3 kwa kupitia jina la Yesu. Inaita nguvu ya Roho Mtakatifu kupitia jina la Yesu. Ukisema hivyo huwa inakuja. Na unaweza kuongozwa pia na Roho Mtakatifu kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia huwa anambadilisha mtu utu wake wote wa kale, anauvua. Kwa sababu ile ni nguvu inayounguza. Yaani mimi kwa wakati wa utendaji kazi nilikuwa nashuhudia Roho Mtakatifu ni nguvu ambayo inaunguza. Yaani mwingine, ndio maana mwingine anaweza kuwa kwenye maombi unakuta ameomba hivi, anaona kabisa kama hali fulani ya moto, kama anaona kama hali ya joto fulani limesogelea hivi. Ile ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa huwa inaunguza pia ule utu wa kale. Akiingia ndani anaua kabisa zile tabia za kale, matendo ya zamani. Ile gamba lile analichoma moto, unavikwa gamba jipya. Huyu anakufanya unazaliwa upya, anakufanya unakuwa kiumbe kipya. Roho Mtakatifu ana kazi nyingi sana ambazo Mungu akinisaidia taendelea kuzungumza zaidi, lakini pamoja na hayo, hivyo naweza zungumza, ndio Roho Mtakatifu anafanya hizo kazi, na akiingia ndani ya mtu huwa anamrekebisha huyo mtu, anakuwa mtakatifu. Kama nilivyosema kwamba anaondoa ule utu wote wa kale, na sio utakatifu tu, anakupa mamlaka ya kusema kitu na kikatokea. Yaani ukisema nataka kwa jina la Yesu nafunga hili, nafunga hili. Ndio maana unaona Yesu mwenyewe kwenye maombi yake hakuwa na maneno mengi sana. Akamwambia Lazaro njoo, toka nje. Lazaro akatoka nje. Yaani ile nguvu ile ya Roho Mtakatifu ikiwa ndani yako unaweza kuamuru kitu na kikatokea. Ukasema jambo na ikatokea. Ukazuia ajali na ikazuilika. Kikubwa Roho Mtakatifu awe ndani yako.